Sema nyewe mnachukua wachezaji wa Simba.
Hamna maana sisi tunabadilishana. Mungu kuna muda nyinyi mnachukua, mshachukua kina Morrison mbona siku nyingi sana.
Sasa kipindi kile,
Ah, si ndio sasa tunalipizana. Si unajua?
kipindi kile na sasa hivi.
Mm.
Kipindi kile na sasa hivi.
Ndio.
Na sasa hivi iko tofauti. Sema mimi.
Ingawaje kidogo naona kama kikosi kinakuja. Ndio. Karibu sana.
Habari bwana.
Sawa, habari bosi.
Uko sawa bwana?
Sawa, karibu sana.
Mambo yanaendaje?
Sawa, karibu.
Uko sawa ndugu yangu?
Sawa kabisa, karibu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, bwana safi.
Vipi, uko sawa?
Naomba msikilize mgeni kidogo hapo.
Ah, haina shida.
Ndio.
Ah, I say nimekuja nahitaji booking ya chumba.
Karibu. Ndio bosi. Ndio. Ndio.
Nitakuwa hapa mjini kwa siku kadhaa, like a week.
Ndio. Sawa sawa. Sisi hapa room tulizo nazo tuna single standard room, ndio kuna deluxe, tuna premium, umeona?
Mm. Okay. Sawa. Okay.
Zipo tunazo, itategemea labda unahitaji kwa hoteli gani.
Kwa hiyo premium ndo the quality one, yani ndo the top.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Basi nitachukua hiyo premium.
Tuchukua premium, ndio.
Yeah, nitachukua premium.
Ndio.
I think utanipa card.
Ndio, tunaye business card hapa na kwenye business card hii kwanza tunazo hoteli mbili.
Nita sawa. Mm. Umesema?
Tunazo hoteli mbili.
Okay, sawa.
Hii hapa sehemu ambayo ilipo ni Tulia Boutique Hotel and Spa ambayo ipo Sakina, ambayo ndio namba yake hii hapa ni Airtel.
Okay, sawa. Sawa. Sawa.
Kwa upande wa pili huku tuna Tulia ambayo ipo Uzunguni.
Okay. Uko Uzunguni.
Ipo Uzunguni ambayo pia ni ya kwetu.
Uzunguni, sawa. Mm.
Ndio, ipo maeneo ya Philips kushuka kule karibu na Grand Melia au Matunda, maeneo ya Ubalozini kule.
Okay, sawa sawa sawa, kule chini sawa. Ndio ndio.
Ndio. Sasa ukitaka kutupata sisi, tumia namba hii hapa kutupata sisi. Ndio.
Okay, sawa sawa.
So karibu sana, hii hapa itakuwa ni ya kwako.
Nitakucheki jioni hii hapa, nikupe details zote. Asante sana.
Kiongozi, sura inakuja kama Shadrack Simbeye hivi, mwimbaji.
Yeah, of course. Ndio ndio.
Eh bana, hongera sana kwanza.
Ah, asante, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu. Vipi bwana?
Unafanya vizuri sana bana.
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli. Mungu ni mwema.
Eh, na
Tumekuwa tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mm.
mwili umeongezeka sana siku hizi bana.
Ah, kidogo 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 kidogo.
Kidogo ikanichanganya hiyo. Siri nini?
Ah, siri ni kumpenda Yesu tu. Mm. Siri ni kumpenda Yesu.
Ah, mbona wengine tunampenda alafu tuko vile vile bana.
Ah, sasa inategemeana na neema.
Eh. Karibu tuketi bana. Karibu tuketi nikupatie hata juisi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Eh. Karibu sana bana. Kaa hapa hapo.
Asante, te, te, te.
Yeah. Shadrack Simbeye.
Ah.
Shadrack Simbeye.
Yeah.
Eh bwana, karibu sana bwana Juice.
Asante sana, asante sana. Wow. Thank you.
Karibu sana Juice.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah. Eh bwana, za siku nyingi kwanza.
Yeah. I say salama.
Sijakuona muda mrefu sana.
Ah, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Ni kweli ni muda mrefu kidogo.
Yeah.
Eh.
Ulikuwa wapi bana? Nasikia kuna kipindi uliingia Disney.
Ah, dizi tunaingiaga ndio kwa sababu ya harakati hizi za kuimba.
Yeah.
Mm.
Historia yako ya uimbaji iko vipi?
Historia ya uimbaji. Historia yangu ni ndefu kidogo, ndefu kidogo.
Aha.
Sasa sijui unataka tuanzie wapi, kwa sababu kwa namna ambavyo nimekaa kwenye mziki kuna historia ndefu kidogo.
Yeah.
Yaani kuanzia unataka ya utotoni, kwa sababu mimi mziki sijaanza tu hivi ukubwani. Mziki nimeanza utotoni.
Okay.
Ya, nimeanza utotoni.
Na labda kuna baadhi ya watu ambao wanakuona nao kama kina Zoravo, kina Bella, wale vipi mlizoeana vipi wale?
Mm. Mm. Wale ni ndugu zangu since way back huko, ndio maana nakwambia mi historia yangu ni ndefu kidogo, kwa sababu nilianzia utotoni, tukaja hapa kwenye teenagers, sasa tumekuwa watu wazima.
Yeah.
Kwa hiyo hawa kina Zoravo, kina Bella Kombo, nahisi nimekutana nao hapo katika middle age, hapo kwenye teenager. Kuna kipindi niliwahi kukaa Dar almost one year, kama so 2 years.
Aha.
Nilikuwa nikifanya projects huko Dar na watumishi mbalimbali kwa sababu ya kuimba, walikuwa wananiita kwenye ishu zao.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ndo nimefahamiana nao hapo. Lakini hawa kina mfano kama Zoravo tumesoma naye, Kavishe wote tumesoma nao.
Zoravo mmesoma sekondari au msingi?
Yeah, sekondari Arusha, Edmund Rice.
Shule gani ilikuwa? Okay.
Edmund Rice pale tumesoma pale.
Aha.
Kwa hiyo tumekaa hapo, sema Zoravo alikuwa kidogo amenitangulia, kwa hiyo aliniacha kama mwaka mmoja hivi.
Yeah. Okay.
Lakini Zoravo ni mtu wa Arusha kabisa, ni mshikaji yangu yani kabisa, ni way back yani.
Kwa hiyo ni mshikaji yule. Alikuwa mtu aina gani shule?
Tulikuwa watumishi kama unavyotuona sasa hivi. Watu fulani ambao Mungu alituheshimisha tukiwa watoto kabisa na kutupa hiyo neema ya kuwa watumishi tukiwa bado watoto.
Yeah.
Kwa hiyo Zoravo by the way alikuwaga anatumika, yeye alikuwa ni kiongozi wa kusifu na kuabudu.
Yeah.
Kwa alivyoondoka tu mimi akanipisha mimi, kwa maisha yakaendelea hivi.
Na kwa nini sasa labda mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba mshikaji kama akasoma na kina Zoravo, kwa nini hamna hata collab moja nao?
Sasa kwenye hilo swala, unajua tulikuja tukatengana kwa muda mrefu. Nishakwambia nimekaa da, ziliwahi kuwepo collabos lakini hazijawahi kutoka.
Yeah. Kwa nini?
Labda kwa sababu ya kipindi hicho qualities na vitu kama hivyo, mambo yalikuwa ni mengi.
Yeah.
Kwa hiyo tulijaribu, tuliziforce kuzitoa lakini hazikuwahi kutoka. Lakini sasa na mimi nilivyoondoka nikarudi zangu Arusha, maana mimi nilibidi nirudi Arusha kwa ajili ya maisha yangu mengine tu, mambo ya chuo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa kuanzia hapo sasa tukawa tumetangana sasa, kila mtu sasa akawa ana, kwa hiyo tumekuwa hivyo vitu. Kwa hiyo mara chache sana nakuta naenda labda kama wana issue, lakini sio issue ya collaboration, labda nakuta labda na event,
Yeah.
vitu kama hivyo.
Issue na Bella Kombo iko vipi? Ukaribu wenu nao ilikuwaje?
Bella Kombo yule ni dada yetu katika Kristo. Yeye ni tulimkuta da. Actually Bella ni kidogo ametutangulia. Bella Kombo ana historia ndefu kidogo, alianziaga huko kwenye BSS, lakini akaja akaokolewa, akaingia kwenye wokovu.
Yeah.
Kwa hiyo naye akaanzia huduma yake hapo. Kwa hiyo mimi Bella Kombo nimemfahamu kupitia kina Zoravo, kwa sababu mimi baada ya kuondoka da,
Ah. Yeah.
yeye ndo akaingia sasa huko kwenye mambo ya wokovu kanisa. Kwa hiyo mimi nikawa nimemfahamu Bella kupitia hao ndugu zangu.
Okay.
Pia nakumbuka kuna kipindi tuliwahi kukutana na Bella Dodoma. Nilikuwa nimealikwa tamasha mara ya kwanza.
Yeah.
Tumekutana naye Dodoma pale. Tukafanya huduma mara ya kwanza, tukasalimiana tu, ikawa katika hali fulani ile hi hi.
Yeah.
Lakini next time tukakutana Iringa tena. Sasa ile ya Iringa ndo pale sasa, hivi kumbe unaimba, nilikuwa sijui. Ndo hapo mimi na Bella Kombo tukaanza sasa mahusiano kwamba sister, vipi?
Yeah.
Nampigia simu, are you good? Vipi?
Mahusiano ya kihuduma
Ya kihuduma, ya kihuduma, kwamba akanitambua sasa kwamba na mimi ni mtumishi mwenzake. Maana ile ya Dodoma ilikuwa ni kama yeye amealikwa kama guest artist mkubwa. Kwa hiyo mimi nilipewa session ya mwisho sana, kwa hiyo ilikuwa ngumu, maana alivyohudumu tu aliondoka. Kwa hiyo mimi nilivyokutana naye Iringa, mimi ndio nilikuwa nafungua ile festival.
Okay.
Kwa hiyo pale nilikiwasha kwa kweli.
Yeah.
Utukufu wa Mungu ulikuwa mkubwa sana ile siku pale, kiasi cha kwamba alifeel kitu kwamba cha tofauti, kwamba kumbe ni mtumishi, na nilikuwa namchukulia tu like ni mtu mwimbaji labda ndo anaanza.
Yeah.
Kwa kuanzia hapo sasa ndo Bella, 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 dada Bella, dada Bella, ndo mpaka sasa hivi. Na ndio maana hata nikapata nafasi kufanya naye event mwaka huu, I think alikuwa na event Dar alifanyia Mlimani City. Kwa hiyo tukaenda kushow love pale.
Ile gharama ilikuwa juu yake ile au juu yako?
Sasa of course usafiri ulikuwa juu yake.
Usafiri nini?
Yeah.
Watu wanasema kwamba Arusha kwenye game ya gospel wako sana kwenye mziki wa live. Ni kweli?
So Arusha tu. I think sasa hivi ndo wakati wetu, season ya live music kuprosper, kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma bwana, we kama huna CD, huna kaseti, wewe hujawa mwimbaji.
Yeah. Yeah.
Yaani lazima utupige sindano, tudunge sindano kama tatu hivi ndo tuone wewe ni mwimbaji.
Yeah.
Lakini nahisi sasa soko la live recording linaanza kwenda kwa kasi, hadi makwaya sasa hivi ambao walikuwa wanafanya tu studio kawaida, wana shoot video kawaida, wana record.
Yeah.
Sasa hivi na wenyewe wameingia kwenye live. Ukiangalia kama hawa Neema Gospel Choir walikuwaga ni cassette, wadunga sindano mimi nawaita.
Yeah.
Ukiangalia ICC cha Ng'ombe, hao wote walikuwa ni cassettes. Lakini sasa hivi na wenyewe wamerudi kwenye live, yani wanaona kabisa ulimwengu ndo unaohitaji kufanya hivi. Yani mziki kwa kipindi hiki ndo unahitaji kufanya hicho kitu. Kwa hiyo wanaona wakimbizane na wakati na wenyewe wasio wamepitwa.
Yeah.
Lakini ukiangalia waimbaji wakubwa wengi sasa hivi ambao tulikuwa tunawaangalia ni kama wamepoa hivi.
Mm.
Ya, kwa sababu sasa ni kama mazingira yanaanza kukataa kitu anacho kilikuwa kinafanyika kile cha kuimba kwenye studio na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi live ndio imekuwa ikitrend sana.
Wewe ni mkali kiasi gani kwenye live?
Unapoongelea ukali,
Mm.
kuna ukali wa aina nyingi. Kuna ukali kwenye kuimba, kwenye namna ya kunani, lakini tu mimi naweza nikaongelea in general.
Mhm.
Mungu tu amenisaidia kwamba ninaweza nikafanya vizuri kwenye engo zote, engo zote kabisa, yaani engo za kuimba, za kumiliki stage, kwa sababu pia unaweza ukawa unaimba live lakini hujui kumiliki stage, hujui watu wako wanataka nini, audience yako inataka nini.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hiyo pia tumetofautiana karama, namna ya ku
Kuna nani ambaye anakuchallenge kwenye upande wa live Arusha?
hapana, hamna naye ni challenge hata mmoja, hamna.
Hakuna. Means kwamba kwenye upande wa live Arusha unasimama pale on top.
Sijui kama nasimama on top, lakini kwangu hakuna nine challenge, sio tu Arusha, Tanzania nzima, nobody challenge me.
Mm. Ah? Unaweza karudie
Tanzania nzima hakuna nine challenge.
kwenye upande wa?
Sasa wewe unaleta competition kwa sababu mimi I think I have my own thing, yani nina kitu changu ambacho ni cha kwangu.
Ah, mimi nimeuliza. Aha. Mm. Yeah.
Kwao hakina competitor, ni kwamba anaye ni challenge hakuna, kwa sababu I'm standing me like me kwenye sehemu yangu na namna ambavyo nafanya, hamna mtu anaye ni challenge Tanzania nzima, naweza nikasema hivyo.
Mm. Yeah. Kuna mtu labda anaweza akasema kuna watu kama akina Paul Clement wako on top wale.
Of course wao wako on top na tunaheshimu hicho kitu kwa sababu wametutangulia. Mfano kama Brother Paul, mi Brother Paul nimeanza kumfahamu nikiwa niko form ngapi?
Eh.
Actually nikiwa niko form 1, unaweza ukaelewa, namuona Paul anafanya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ile ni watu ambao wametengeneza heshima yao muda mrefu na tunawaheshimu. Kwa wao ile ni another levels kwa wao.
Mm. Yeah.
Sisi tunawaheshimu kama makaka waliotutangulia, kina Paul, kina Luaga, wote hao ni mabrother.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa we respect them kwa sababu wao wameanza industry ya live music muda mrefu, wamepigwa mawe mpaka ikawa sasa hivi live music ndo habari ya mjini.
Yeah.
Kwa wale ni watu, lakini kwa namna ya kusema ku challenge, nobody challenge me. Mimi labda useme uni challenge kwenye kitu cha ubora, ndo hapo ndo kidogo napataga shida, kwa sababu nataka kufanya kitu ambacho ukifanya kita make sense.
Mm. Yeah.
Ila sitaki kufanya tu kitu cha kawaida, na ndo hapo ndo
Nakumbuka bana, kuna show yako moja uliandaa bana. Na tukatokea pale nini, nakumbuka tukaimba sana ile.
ndio.
Fana kweli ile. Ilikuwa ukumbi gani ile?
Actually nilifanya Metropole mwaka jana ya.
Yes, Metropole. Yeah, ile sasa ni kama vile tulikuwa tukisikilizia sana YouTube.
Ni kweli
Ilikuwaje mpaka ka ukimya fulani kakapita?
ile project inatakiwa kutoka.
Mm.
Actually inatakiwa sasa, imekaa almost sasa mwaka lakini ninataka kutoa kama album ya pamoja pap, kwa sababu tunakoenda pia tuna like unavyoona live recording nyingi sasa hivi huwezi kutoa tu kitu cha kawaida, tunahitaji kitu ambacho kimekaa ni kinaonekana kabisa ni live recording, kuanzia stage na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Kwa nini imekaa sana ile?
Actually niliogopa kutoa kwa sababu ya production. Production yake ilikuwa hatukupata vitu accessories nzuri.
Okay.
Kwa hiyo ninachofanya nataka kutoa tu audio album ili tu iende tu kwenye hizo platforms, alafu tujipange sasa kwa ajili ya kitu kikubwa na live recording kubwa ambayo ita make sense, like kuanzia lights, deco, kuanzia screen na vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba itatoka lakini itakuwa ni audio, sio video.
Itakuwa audio ambayo itaenda kwenye platforms zile za audios kama Audiomack, Boomplay na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Arusha kwa nini kama pako chini sana tofauti na Dar kwenye upande wa kuimba muziki wa live?
Okay. So Arusha tu ni mikoa mingi sana wanapatia hiyo struggle.
Mm.
Pia naweza nikasema Arusha tunapitia kwa sababu pia unajua kwa wenzetu Dar wao wanaweza kuwa supported kwa sababu ya medias. Medias kule ni nyingi.
Yeah.
Yaani ukiongelea Dar kule kuna media zote, ITV, Clouds, Wapi hawa wengi, FM wapi, Wasafi na vitu kama hivyo, TV nyingi ambazo zina support kitu cha tofauti na mikoani.
Yeah.
Mikoani ni lazima utoe nyimbo iende iwe kubwa, alafu ndo iende mjini. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa tofauti na Dar.
Yeah.
Dar wao wanaweza wakaenda tu wakasema leo naamka naenda pale Clouds TV Dar.
Yeah.
Lakini tofauti na Arusha huwezi kusema leo naamka naenda Clouds TV. Inabidi ni process ndefu kwanza mwewe, sometimes basi inategemeana na kipato chako.
Yeah, inabidi upande mwewe chap.
Kwa hiyo sasa angalia hiyo.
Yeah. Yeah.
Unatumia siku nzima kwenda kuifuata Clouds. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa hivyo. Kwa hiyo Arusha mikoani tunapambana sana kutoa nyimbo ambazo zitaenda kwenye YouTube ili sasa media zitutambue huko.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba Arusha tunapitia difficulties, na hisi ni mikoa yote ambayo media zake ni chache.
Yeah.
Mfano kama Arusha si tuna NYU radios, hizi TV za dini, tuna NYU radio, Judevi TV.
Yeah. Yeah.
Ni chache ambazo zinatambua, ambazo zinaweza zikakuita na zikafanya na wewe kitu na zikakuhoji, zikajaribu kusogeza na kupush kitu chako, na hizo zingine za dini ambazo tunazisikia kwenye redio.
Yeah.
Kwa hiyo mi naweza nikasema Arusha ndio hiyo changamoto tunayopitia kwamba uchache wa medias. Lakini pia ndio maana nasema tunapambana kutoa kitu kizuri ili kiende mjini. Unajua ukishakuwa na kitu kizuri kika make sense kwenye macho ya watu, inamaanisha wewe direct tayari uko mjini, mialiko utapata na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanachoangalia ili wakualike, ili wakupe kazi, wanatakiwa kuangalia kazi unayofanya.
Yeah.
Sasa kama kazi yako iko kwenye standard ya chini, inakuwa inakupunguzia na wewe brand. Ndio maana tunakuwa tunachelewa kufanya kazi kubwa.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa sababu inahitaji maandalizi makubwa.
Okay.
Mfano ile ya Bella Kombo tu ile ya mwaka huu aliofanya ilimla karibia 70 million. Unaweza ukaelewa milioni 70 yote ni nyingi kwa mtu kuitupa tu.
Oh. Ilitumika kama M70.
Kwa sababu ule ukumbi tu wenyewe wa Mlimani City pale ni milioni 30. Unaweza ukaelewa.
Aha.
Ile nani PA aliyotumia pale ni karibia milioni 10. Bado hajaweka screen zile. Tunaenda kwenye milioni 70, bado hajalipa wanamuziki, maana siku hizi wanamuziki na wenyewe hawafanyi bure, hamna bure siku hizi.
Yeah.
Lazima uwalipe. Waimbaji wale wanaokuimbia lazima uwalipe. Wanaochukua video production, wanao capture sauti lazima uwalipe. Kwa hiyo hakuna kitu cha bure kama zamani. Utandawazi unavyozidi kuwa mkubwa ndio hivyo. Tofauti na zamani mnarekodi tu studio, mnaenda kurekodi tu video, imeisha, mnatumia hata milioni 3.
Yeah.
Mnatoa album nzima. Lakini sasa hivi tu kutoa nyimbo moja ambayo imekuwa complete, ile mnaiona, mfano Bella Kombo katoa nyimbo, sijui Zoravo katoa nyimbo. Ile nyimbo moja inaweza ikamgharimu hata milioni 1 kutoa nyimbo moja tu. Wakati zamani milioni 1 ulikuwa unarekodi album nzima. Lakini milioni 1 sasa hivi unatoa nyimbo moja tu, ambapo itajumlisha sauti na namna ya kulipa huyo director aliyefanya na producer.
Ina maana muziki unalipa sana gospel milioni 70.
Milioni 70 sometimes unaweza ukasema unalipa kwa sababu unamlipa kwa sababu milioni 70 ni ndio maana nakwambia maandalizi, anakuwa na kamati, anashirikisha watu, kwa sababu pia nyimbo zake nyingi ziko kwenye platforms, watu wanaona na zimewagusa watu wengi.
Wewe kama mshikaji wake unaona M70 unahisi atakuwa kaitoa wapi?
Kwa hiyo akipeleka kwenye jamii, watu wakiapproach watu na watu wenye makampuni yao wana support, kwa sababu wanajua hiki kitu kitalipa, kitarudisha kwa namna fulani au nyingine. Lakini pia yeye ana benefit vipi? Ana benefit kwenye kualikwa, kwa sababu kazi ikishakuwa kubwa, watu wakaanza kuimba nyimbo zako sana, pia mialiko inakuwa mingi, na namna wanavyokualika hawatakualika kwa kawaida.
Yeah.
Lazima uwaekee budget. Unawawekea budget ambayo wao wanaona kabisa hii inastahili.
Okay.
Inastahili kabisa huyu mtu kwa sababu ya kazi anazofanya.
Nani ambaye pengine ukipata nafasi ya kufanya naye live chapu ungemchagua huyo, na kwa nini?
Mimi wote kwa sababu ni ndugu zangu wote, Paul Clement, Bella Kombo, Zoravo, wengine kina Kavishe.
Una nafasi imetoka, mchague mmoja wa kwanza uanze naye alafu wengine wafuate.
Wa kwanza ni my brother Paul Clement. Huyo ni kwa sababu ni brother, lakini kuna wengine ambao ndugu zangu kabisa, tunafanya nao na ni wakubwa sasa hivi kama Elia Mtishibi, wapo wengi, kina Tommy Agira, Hao ni watu ambao napendezwa.
Yeah.
Yaani actually siwezi kuchagua kwa sababu wote nawapenda, lakini hivyo. Yeah.
Kwa mfano ile ambayo uliandaa juzi, kuna baadhi ya watu ambao ulikuwa umewaalika pale. Kwa mfano labda kama ulivyozungumza issue ya Paul Clement, mmoja kati ya watu ambao na appreciate. Kulikuwa kuna ugumu gani wa wewe kumuita yeye au mtu kama Zoravo ambaye tayari umezoeana naye?
Actually event yangu iligongana na Bella Kombo mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuwaita, lakini in case ingekuwa ni event yangu pekee wange show up, kwa sababu ilikuwa ni tu kupiga simu na kuwaeleza kwamba ndugu zangu bwana, nina moja mbili tatu, I need your support. Lakini ile event yangu iligongana na Bella Kombo mwaka jana, kwa hiyo tukashindwa kujigawa. Kwa hiyo ikabidi watu wote wabaki da, mimi nipambane na wachache ambao ni wale wa karibu, lakini wange show up vizuri kabisa.
Waimbaji kama watatu wanne wanaofanya live performance ya Arusha ni wapi ambao unawafahamu?
Arusha
Ambao ni wakali wewe unawafahamu?
ambao ni wakali wako wengi. Kuna my brother mdogo wangu anaitwa Gracious, wako vizuri, yuko vizuri sana.
Okay.
Kuna Elia Mwantondo, kuna dada Furaha Loi, ni waimbaji ambao wapo na ni wazuri na ni wanafanya vizuri sana kwenye industry. Kuna my brother Nelly Music, naye yupo vizuri.
Yeah. Hao ndo watu ambao unawa appreciate.
Wapo wengi, au nimewataja tu kwa uchache, lakini wapo wengi, wapo wengi.
Yeah. Okay.
Arusha ni kuna waimbaji, nisema tu ni kwamba sasa ndo hivyo.
Yeah. Ni nani ambaye anakuinspire kwenye uimbaji?
Anani inspire actually zamani naweza nikaongelea kwamba zamani kulikuwa kuna watu baadhi wanani inspire kwenye music industry kabla sija kuwa sana na kuanza kujitegemea, lakini kadri nilivyozidi kukua nikajifunza kitu kwamba
Yeah. Yeah.
we mwenyewe unatakiwa uwe against you. Yaani Shedi wa jana anatakiwa, Shedi wa leo anatakiwa awe best kuliko Shedi wa jana.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza kuwa inspired na my own, yani mimi binafsi, yani kuna namna nikiimba naona leo nimezingua,
Yeah. Yeah.
lakini kuna namna nikiimba siku nyingine naona hii sawa hii, kwa hiyo nakuwa hivyo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hivyo, lakini kwa kweli anayeni inspire sasa hivi, nimetoka huko sasa hivi niko kwenye mwenyewe, yani me against me ya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwa najiinspire mwenyewe like okay, lakini wapo baadhi wanao inspire kwenye mambo mengine, lakini kwenye music it's me against me.
Yeah.
Yeah.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukufahamu bro. Yes, kujua mengi sana kukuhusu.
Ah, shukran. Ndio.
Karibu endelea kupiga juice, mimi nitakuwepo around nikiwa naendelea na shughuli zangu.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Tuko pamoja sana. Sawa. Karibu juice bwana.
Nashukuru sana. Asante sana bwana.
Karibu juice.
Juice tamu sana hii.
Yeah.